Chuki na tamaa zinazoathiri kwa wasio na hatia. Unaona eh? Namba 3 hiyo unayoiona hapo ni orodha fupi ya majina ya watu ambao penginepo hutowaona tena hapa Instagram. Watanilipa faini kubwa ikiambatana na kifungo juu ili iwe mwiko kama sio mfano, maana sheria itafuata mkondo wake. Akaweka kimoji cha kunyong'onyea, akasema jopo la wanasheria wangu wapo kazini, alafu akaweka kimoji cha tembo. Na ndipo sasa aliporudi kwenye Insta story baada ya kuona kwamba kuna mengine mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, sana sana kwa upande wa official Baba Levo, ambapo akaja akazungumza akasema anaona kwamba amewekwa kwenye orodha, unaona eh? Akasema wamemruka Karima Story na tulikuwa naye kwenye usambazaji. Ndipo Kari naye akaja akasema nimeingiaje tena huko, kwani official Baba Levo umepata mhaho, unaogopa polisi? Akaweka vimoji vya kucheka akasema Harmonize TZ kataja listi yake mnaomdhalilisha na kumtukana mpaka sisi tunaingilia kati kumtetea, unaona eh? Sasa Baba Levo hakuishia hapa, akaja tena akaweza sasa kumtania mwanasheria ambaye amehusika kuandika ama kutoa taarifa kwa umma, akasema ni kosa kisheria kumtumia mwanafunzi video za utupu, akaweka hashtag Jero Kimathi mwanasheria wa Mhaho. Hii ikionyesha kabisa kwamba amemdhalilisha pia na mwanasheria ambaye ni Jerome J Msemwa, wakili mkuu wa Harmonize, ambaye aliweza kuzungumza hayo yote ambayo aliweza kuyatoa kama taarifa kwa umma ili tu kuweka wazi ya kwamba haya yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia na haya ambayo yanaendelea sasa hivi watu wanavyozidi kusambaza hizo video, na kama basi yeye akiwa anaye mteja wake ambaye ni Harmonize. Kwa hiyo tunaweza tukasema tu ya kwamba Rayvanny, Diva, Juma Lokole wampata onyo kutoka kwa Harmonize, lakini akaona kama itoshi, pamoja na kina Baba Levo akaweza kuambatanisha tena na hiyo quote ambayo aliweza kuandika katika story yake, akatype na akasema kabisa ya kwamba kiukweli serikali yake tukufu itamsaidia kumfunga yoyote ambaye atakuwa amehusika na kitendo cha kumdhalilisha wote, na hatohitaji faini wala mazungumzo yoyote kwa mtu yoyote ili kukomesha chuki na tamaa, na akasisitiza ya kwamba tuitunze kwa sababu itatusaidia katika kimoji cha tembo, akimaanisha kwamba yuko serious zaidi na hiki ambacho amekizungumza. Na haya yote yaliweza kutokea baada ya kuandika ile caption na kuambatanisha na ile taarifa kwa umma kutoka kwa wakili wake Jerome Msemwa, na ndipo hapo hapo akaamua sasa kusema kabisa kwamba hii issue is serious, kwa sababu ameona kama Baba Levo amekuja tena na akachukulia poa, unajua mambo ambayo ameweza kuyaweka wazi kwenye mitandao ya kijamii, lakini na taarifa kwa umma iliyotolewa na wakili wake mkuu Jerome J Msemwa. Kiukweli haya mambo yanazidi kuwa moto kwenye mitandao ya kijamii, mambo yanazidi kuwa moto zaidi, na tumeona kwa jinsi gani ambavyo kila mmoja amekuwa akizungumza lake, ukiachilia mbali wasanii wanavyozidi kuparangana wao kwa wao, lakini kiukweli sisi tunaweza tukasema tu ya kwamba huku ambako wamefika sasa hivi it's too far, na haya yote yametokea kulingana na brandi imeonekana kama huku tunakuelekea itaenda kuchafuka, alafu Harmonize anaweza kukosa masoko kibiashara, kimziki, na watu wengi wanamtazama kiukweli. Sio tu Instagram inatumika kwa wabongo, hapana, inatumika nje ya Tanzania.